Hello, mambo vipi guys? Mko poa? Ni mimi Gladness tena kwenye episode yetu mpya ya The Rose Space Podcast. Na siku ya leo tuna mgeni wetu ambaye atajitambulisha hapa, ni mwalimu mzuri na natumaini tutajifunza kitu kizuri sana siku ya leo. Karibu mgeni.
Ya, asante sana.
Naomba ujitambulishe.
Nafurahi sana.
Ndio.
Ya, nafurahi sana kuweza kukutana na wewe pia kukutana kujumuika pamoja siku ya leo. Natumaini itakuwa ni siku ambayo tutapata kujifunza pia mambo mazuri sana.
Jitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi, unafanya nini?
Okay. Kwa majina naitwa Christopher Samuel na nimekuwa mwalimu wa Biblia kwa almost miaka 6.
Wow.
Ya, na lakini sio tu hivyo, within that time almost kuanzia wakati naendelea kujifunza pia kuhusu, wakati naendelea kufundisha kuhusu Biblia, at that time pia nilipata nafasi pia kujifunza kuhusu mindset, akili zetu na jinsi gani pia zinaweza zikatusaidia tuweze kuishi maisha mazuri kwenye jamii zetu, kwa sababu hilo ndo kusudi ambalo tunatakiwa sisi binadamu tuweze kuwa nao.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Asante sana. So leo mada yetu itabase zaidi kwenye kuongelea akili zetu, kuongelea tunavyo behave, tunavyoishi, yani in general let's talk about our minds, right?
Sawa sawa sawa.
So mgeni leo naomba nikukaribishe Chris, naomba utufundishe ili kwa faida ya wengi na wanaotusikiliza tuweze kujua kuhusu akili zetu, tunaweza tukafanya vipi, tukajicontrol vipi, tukafanya nini na nini kwa namna gani na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio. Yeah. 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 Yeah.
So karibu sana Chris, uwanja ni wako sasa.
Asante sana. Asante sana. Okay, labda kwa kuelezea tu mwanzoni, nimekuwa nikifundisha Biblia almost tangu 2020. Nilipata nafasi ya kujifunza kusoma theology. Baada pale Mungu akanipa nafasi pia nikawa nafundisha Biblia kwa almost naweza kusema ni kama 6 years, lakini through that time pia nilipata nafasi pia ya kuweza kujifunza kuhusu sayansi tunasema ya akili.
Ndio.
Kwa sababu kusudi la binadamu wote ni kuishi maisha mazuri. Tunapokuja, Mungu ametupa nafasi kuja duniani, maanake tumekuja, tunasema tumekuja kuumba pia. Maanake tunakuumba vipi? Kuumba maanake kwenye terms ya familia, kuumba in terms of kazi. Mwisho wa siku, hitimisho maanake tuishi maisha yenye furaha, yenye amani, yenye upendo.
Ndio.
Lakini tukiangalia asilimia kubwa sana ya Watanzania, sio Tanzania, hii ni duniani kote, tunakuwa tunaishi maisha ambayo yanakuwa na changamoto sana, na vikwazo sana, na tabu sana. Watu unakuta wanakuwa wanaishi maisha yenye huzuni, sio yenye furaha, ambalo ni kusudio la sisi kuishi hapa duniani.
Ukisema watu wanaishi maisha yenye huzuni, I think kuna namna watu wengi, pengine hata mimi, pengine hata na watu wengine, tunaishi, tunahisi tuna furaha. Tunaishi yani tunaishi tukihisi kama we are okay.
Yeah. Yeah.
But I feel like most people siku hizi yani hatupo sawa yani.
Okay. Yeah.
Yani kuna wakati tu mtu unaweza tu ukakaa, sijui kama na wengine nawakutaga. For instance kama mimi, kuna muda tunaweza nikakaa nikaona hata kitu kikanikumbusha memories mbaya, nikaanza hata kulia.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
So lakini at the same time mimi huyo huyo naweza nikamaliza kulia, nikaingia bafuni, nikaoga, nikavaa, nikaenda zangu Masaki, nika enjoy, nikaposti, nika nini, lakini mwisho wa siku unakaa chini unajiuliza, hivi mimi kweli am I truly happy or I'm just living?
Nipendeza. Yeah. Refresh. Yeah.
Yani tunawezaje kujua, mimi nawezaje kujua sasa hivi kwamba mimi nina furaha, like nipo kwenye hali nzuri kiakili yangu, yani nawezaje nikajiassess nikajua kwamba niko sawa, sina tatizo, I'm happy?
Yeah. Furaha, yeah. Yeah. Okay. Hilo swali ni zuri sana. Labda mimi naweza nikakuuliza hapo swali, umeshawahi ku fall in love?
Ndio. Ndio.
Ndio, si ndio? Sasa do you remember when you fell in love, ulikuwa upo kwenye hali gani kiakili?
Ndio.
Moyo wako ulikuwa na furaha, si ndio?
Oh my God. Soft. Yes.
Yaani ulikuwa unaona dunia kama ni yako, si ndio?
Yes, yes.
The whole world is yours. Ukienda hata kazini una furaha.
Yeah.
Even mtu mwingine hata anaweza akakuona anasema mbona kama siku hizi mbona una nuru sana. Umeona? That's the thing ambayo inabidi tuweze kuwa nayo. Lakini most of the time hatuna.
So tukisema kwamba unajua maisha, that's life.
Okay, so maisha ndio inapaswa yawe hivyo. Hata kama hauna mpenzi.
Hata kama una mpenzi, it doesn't mean kwamba kuna mwingine anaweza akafall in love na kazi yake, akafall in love na kitu fulani, yani akawa akiamka asubuhi akiwaza maybe mpira, anakuwa na ile hali ya furaha, yani kinakuwa kinamuendesha.
Yeah.
So most of the time sisi hatupo sasa kwenye ile hali, kwa sababu unakuta hatujakutana na kitu ambacho sisi tunakipenda au kitu ambacho tunaweza tukakitoa muda wetu sisi kwenye ile hali. Sasa yani ndio maana mara nyingi ukitaka umeze kumeasure furaha niweze kuwa kwenye hali, ukikumbuka the time when most of the time when we fell in love with someone, majority, si ndio, watu wengi, ni muda ambao tunakuwa tuko very excited, tuna furaha, tunafanya vitu. Hata kama kuna mtu anaweza akakukera, lakini ukasema, "Ah, poa tu," ndio.
Ukiongea na fulani hasira
Ukiongea, yani kwa sababu unakuwa na yale maisha yanakuwa yana furaha, yani unakuwa excited kuendelea.
Okay.
Lakini majority sasa hatuishi hivyo, na sababu hiyo sasa inakuja kwa sababu ya akili ambazo zinazotuendesha sisi binadamu.
Ndio.
Na binadamu sisi tuna kwa bahati mbaya, kwa bahati tuseme kwanza kwa bahati nzuri, kwa sababu akili yetu imegawanyika mara mbili. Tuna akili ambayo yenye ufahamu, lakini akili ambayo haina ufahamu, nasema conscious na subconscious.
Okay.
Yeah. Akili yenye ufahamu ni akili ambayo inayotuongoza kila siku. Kwa mfano mimi na wewe tunaongea hapa, si ndio?
Ndio.
Yani maanake tuko aware, tunafahamu kinachoendelea.
Endelea.
Yeah. Kwa maanake ile ni akili ambayo inakuwa ina ufahamu, tunafahamu kinachoendelea. Maanake mara nyingi inakuwa inatumia five senses, tunasema kuona, kusikia, touch, kunusa. Kwa ile ni akili yenye ufahamu, na hiyo ni akili ambayo inakuwa inaongoza 5% ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Kuna akili ya pili, akili ambayo haina ufahamu. Akili ambayo haina ufahamu yenyewe ni akili ambayo kazi yake ni kuhifadhi kumbukumbu, kuhifadhi mawazo, kuhifadhi misingi. Sasa kivipi? Nitaelezea mfano. Akili ambayo haina ufahamu inaweza ikasema, akili yenye ufahamu itasema wiki ijayo nianze kufanya mazoezi, si ndio? Lakini akili ambayo haina ufahamu, kuna program zilikuwa program ndani ya hiyo akili, kwa sababu ile akili ambayo inafahamu kazi yake yenyewe inahifadhi tu, yaani kama chumba kinahifadhi tu mawazo, kinahifadhi misingi, inahifadhi.
Okay.
Kwa akili ambayo haina ufahamu yenyewe, wewe utasema, ah, wiki ijayo nianze mazoezi, na kuna uwezekana wiki ijayo ikafika ukaanza mazoezi, si ndio? Wiki ya kwanza ukafanya, lakini wiki ya pili akili ambayo haina ufahamu ikakwambia, kwa nini ufanye mazoezi? Kwanza kufanya mazoezi unachoka. Yaani kuna wazo fulani litakuja kichwani, kwa nini nifanye mazoezi? Nikifanya mazoezi unachoka, hebu acha haya mambo hujayazoea, si ndio? Automatically utaacha, lakini hujui kwamba sio wewe ambao umetaka. Kuna akili ambayo haina ufahamu, kuna vitu vilihifadhiwa, kuna program vilihifadhiwa kuhusu mazoezi ambayo zinaendana tofauti, zinakinzana na kile ambacho unachokitaka na kile ambacho unachokitamani. Na sasa ile akili ambayo haina ufahamu yenyewe inahifadhi hizo program kama hizo kutokana kuanzia kipindi ambapo sisi tunapokuwa tuna miaka 2 hadi miaka 7, ni kipindi ambapo hizo program, majority ya hizo programs zinakuwa zinahifadhiwa kwenye akili zetu. Kwa sababu kipindi ukiwa na miaka 2 hadi miaka 7, akili ambayo yenye ufahamu haifanyi kazi. Wewe nikikuuliza saizi ulikuwa una miaka 2 miaka 7 utakumbuka? Hatukumbuki, sababu akili ambayo tulikuwa tuna ufahamu, lakini tulikuwa tunaishi. Lakini akili ambayo haina ufahamu yenyewe ilikuwa inahifadhi. Ilikuwa inahifadhi nini? Ulikuwa unaona labda wazazi wanavyoishi, ulikuwa unaona kaka na dada wanavyoishi, ulikuwa unaona daily routine za maisha zile.
Zile daily routine za maisha.
Sasa zile naenda shule, unavyofundishwa, vinakuwa program kwenye nini?
Naenda shule, unarudi.
Kwenye ile akili. Kwa misingi wewe utaishije duniani? Labda tuseme kuhusu mahusiano, utaona baba na mama jinsi wanavyoishi, si ndio? Vitahifadhi. Labda baba na mama unaona wanaishi kwenye ile hali ambayo labda wana ugomvi, si ndio? Kwa mwisho wa siku programs ambazo zitawekwa kwenye akili yako wakati uko mdogo, utaona kwamba kugombana kwenye mahusiano ni kitu cha nini?
Ni cha kawaida.
Cha kawaida. Kwa hiyo hata uko mbeleni sasa utafika, utatamani kuweza kuwa na mahusiano mazuri, utatamani kuishi na familia vizuri, lakini shida itakuja ni kwamba Hizi utakuta wewe una programs negative kuhusu nini? Kuhusu mahusiano. Ndio maana unaweza uka fall in love kweli, ukawa unampenda kweli yule mtu, lakini mwisho wa siku kwa bahati mbaya ukafanya vibaya.
Unamfanyia vibaya.
Na kwa bahati mbaya zaidi hatujui kwamba yani zile programs zinazo zikiwa displayed sasa kwenye matendo, sisi tunakuwa hatujui kwamba zile programs zimetokea. Umeona?
Okay. Kwa hiyo inakuwa ni involuntary hiyo,
Kwa sisi tunaona kama kitu cha sisi tunaona kama ni kitu cha nini?
cha kawaida.
Cha kawaida, lakini ni programs ziko mule ndani, kwa sababu kipindi cha umri wa miaka 2 hadi miaka 7 ni kipindi ambavyo brain waves za mtoto zinakuwa haziko active. Kwa kipindi kinaitwa, wanasayansi wanaitwa, ni kipindi kinaitwa theta state.
Okay.
Ni kipindi ambapo kuna hao watu wanaitwa Jesuits, ni brotherhood ambayo ipo Roman Catholic, ilikuwa ni hawa mapriests, kama tunasema kama maaskofu, I don't know, lakini ni mapriests.
Okay.
Miaka 500 iliyopita walikuwa wanawaambia watu kwamba tupe mtoto wako akiwa na miaka hadi akifika miaka 7 tumlee, tukikurudishia atakuwa ni mwanaume, kwa sababu wao walishajua tangia zamani. That means hiki ninachokisema tayari wao walishajua tangia zamani muda wa kumtengeneza mtu awe mwanaume, si ndio?
Mtoto, mtu.
Yani aishi maisha gani kwenye jamii ni kipindi cha miaka 2 hadi miaka 7.
Na so that means mtoto anapokuwa anakuwa
Yeah. Yeah.
huo umri, vitu ambavyo anakuwa anajifunza, ana adapt, ni kazi sana kuviacha, pengine hata ni impossible, haiwezekani.
Yeah, ni kazi na inakuwa ina possible. Kuna solution tutaziongelea, lakini mostly ni ngumu pia sana kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vimehifadhiwa kwenye, kwa mfano watu wengi wanakuwaga wana struggle sana kiuchumi, si ndio?
Okay.
Lakini unakuta watu hawajui kwamba wana programs negative kuhusu pesa ziko program kwenye maisha yao.
Okay.
Maybe at that time alikuwa anakuwa vitu ambavyo anasikia kuhusu familia, kuhusu pesa, anamwambia ah, bwana huwezi ukafanikiwa bwana, sisi kwanza sisi kwetu hatufanikiwi, au kuhusu pesa, sisi tumerogwa, si ndio? Yale maneno labda mzazi au kaka au dada, kunawezekana walikuwa anayaongea sio bila kupenda, kunawezekana hata na wao pia labda at that time walikuwa wanapitia mazingira magumu, si ndio? Kunawezekana waliongea mtoto akayasikia, kwa mwisho wa siku anayaadapt. Kwa unakuja kukua mtu mzima, unakuwa unajaribu kupambana biashara na nini, lakini ukikutana na vikwazo unakuta mostly people wana give up. Kwa sababu gani? Unakuta kuna sauti kama inamwambia wewe unapambana nini? Sisi kunawezekana tumerogwa. Kwa sababu gani? Kuna maneno alisemwa tangia huko nyuma tayari yanamprogram yule mtu kuweza kuto kusustain vizuri kwenye maisha. Ndio maana ukiangalia kwa nini watoto ambao wamelelewa kwenye mazingira yenye kiuchumi vizuri au wafanyabiashara vizuri, financially mbele mbele wanakuwaje? Ni rahisi sana kusuccess hata kama hana akili, yani hata kama hana akili ya biashara ya nini, lakini ni rahisi sana ehe.
Yes, yes. Tayari ana nani, ana foundation.
Yeah, nakumbuka kuna duka moja niliendaga Posta, unakuta kuna babu, manake kuna kwanza kuna mjukuu alikuwa miaka sasa ni 6 au 5 yuko pale, alafu kuna babu yuko pale, babu yake, alafu baba yake yuko pale kwenye ile biashara. Sasa yule mtoto unadhani mbeleni atapata shida kufanya biashara?
Yeah.
Ni ngumu. Kwa sababu gani? Tayari kuna programs za kuhusu biashara anaziona pale zinakuwa program. Hata kama hataambiwa, anamuona tu baba pale anafanya biashara, anamuona hata kama kuna changamoto anaweza akasikia babu atasema, ah, usijali, hii tutashinda, hii changamoto tutafanya. Kwa mtoto hata kama mbeleni atakuja kuingia kwenye biashara, tayari yeye kuna programs zinamwambia biashara lazima nitafanikiwa. The same thing kwenye mahusiano, same thing kiuchumi, the same thing kwenye malezi.
Okay.
Ndio maana majority ya watu wengi tunakuwa tunapata shida sana, unakuta kwenye mahusiano mengi sana unakuta hayafiki mbele, unakuta tunadondoka sana kiuchumi, ni kwa sababu pia hatujafahamu kwamba kwenye akili zetu kuna akili za aina mbili, na ukishajua sasa ni program zipi zimewekwa kwenye akili yangu, itakuwa ni ngumu sana pia wewe kuweza kuovercome, kushinda ile hali.
Unajua mimi what I think, I feel like watu wengi hawachukulii serious haya mambo.
Yeah.
Kwa mfano, mtu akishaona labda mahusiano yake, nimekutana na huyu, it didn't work out. Nimekutana labda tuseme kama ndo mwanaume, nimekutana na msichana huyu, it didn't work out. Ex wake alikuwa mbaya, wewe ni mbaya, next one ni mbaya. Lakini wewe ukishaachana naye unaweza ukaenda kukutana na mtu mwingine ambaye anaku appreciate. Yaani unaelewa, eh? Kuna ile kitu Unajua kwenye mahusiano mnaweza mkawa msiweze kuwa pamoja kwa excuses zingine other than cheating.
Yeah. Yeah, sure. Mm.
Mi nasemaga yani unaweza ukashindwa kuhandle mahusiano, maybe distance, maybe you are busy, maybe priorities zenu tofauti, kwamba wewe unataka kupata mtoto, mimi sitaki, wewe unataka ndoa, mimi sipo tayari.
Yeah. Yes. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Unajua zile, wewe una umri wako unaruhusu, mimi naona bado.
Yeah, yeah, ni kweli.
Yani priorities kwenye maisha is not lazima umenicheat.
Yeah. Mm.
Unajua ni sasa ndo watu mind zao zinakuwaga hivyo kwamba yani kwenye mahusiano ni kucheat, tuachane.
Mm. Iliyoko, yeah. Tuachane, yeah.
Yani ukishakuwa umejifunza kwamba maisha yanaenda hivi, you have to be a nice person.
Mm.
Jifunze kuishi.
Mm.
Mimi growing up nimejifunza sana, yani there was a time in my life nilikuwa sina adabu, sijui niseme, yani I don't care, yani usijui eti sijui una, yani I can talk to you wherever I want, however I want, yani.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Lakini sasa hivi nimekuwa kwenye stage kwenye maisha yangu, hata kama namdate mtu, tupo kwenye mahusiano, kuna muda hata naweza nikateleza, nikajisahau, nikamfokea, I come back to myself.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Hata kama alinikosea, nasema that's not how a lady should be, that's not how I want to be.
Mm. Yeah, should be, yeah, sure.
Na nitarudi nitamwambia samahani bwana, pale saa ile nimeongea vile, that's not me.
Mm. Mm. Yeah.
Yani nataka na yule mtu ajue kwamba, asione kwamba ah, udemu anaongea tu, no. Yani nataka ajue kwamba nilikosea na nisamee, kwamba ni kitu ambacho hata next time kikitokea I will apologize again.
Yeah. Mm. Ulikosea, yeah, sure. Mm. Mm.
But back in the day, yani it was like that.
Yeah. Mm. Ilikuwa
Lakini pia nimekuja kugundua is because kama unavyosema, pia nilikutana na watu ambao, au tuseme na mtu ambaye yeye mwenyewe alikuwa toxic.
mm. Yeah. Mm. Mm.
So at the end of the day ile utoxic wake anakufanya wewe kuna vitu unaona ni kawaida, si unaelewa?
Yeah, sure. Mm. Yeah, inaona ni kawaida yani kwa sure.
Sasa sijui ndo hiyo ndo nilikuwa nipo kwenye najazwa nini yangu ile programs nilikuwa yani kuna wakati I think hata ukiwa mkubwa hizo programs zinaweza zikawa tu naniliu.
Yeah. Najaza programs ambazo zinaweza, yeah, it's very true. Kwa sababu unavyokuwa kwenye kuna wakati kuna kwenye hapo hapo nimeongea umri wa miaka 2 hadi miaka 7, lakini kuna umri wa miaka 8 hadi 12 ni kipindi kinasema ile waves za kwenye ubongo zinakuwa kwenye state inaitwa alpha. Hapo kidogo kunakuwa kuna ufahamu, na hapo ndio kipindi ambapo mtoto akiwa anakuwa anaweza kuadapt akajua vitu kwa kufanya repetition, marudio marudio. Kwa mfano, ili ujue kuendesha mtoto, ili ajue kuendesha baskeli, atajifunza atajifunza, akishajifunza akijua, hata akiwa mkubwa akichukua baskeli ataendesha tu. The same thing hata akifika kwenye umri saa miaka 12 hadi tunavyokuwa wakubwa miaka huko 30 na ngapi, tunakuwa tunakutana na kama ulivyosema scenario kama hizo. Kuna repetition ya maisha fulani labda kuhusu mahusiano, tunakuwa tunayapokea, tunayaadapt, zinakuwa programs kwenye nani, yani sawa sana kawaida.
Unakuja kuona kwamba ni kawaida.
Yani inakuwa ni kama simu. Unajua ukienda kununua simu, ukichukua tu simu mpya, si ndio? Ili ukitaka uweze kupost picha, ufanyaje, utume, ucommunicate na watu kwenye message online, labda watu wa nchi zingine na nini, lazima kuna application utaziweka kwenye nini, kwenye simu, ile simu iweze kufanya nini, kufanya kazi.
Ndio.
The same things na sisi binadamu, kwa unapochukua ile simu ukiwasha tu ni nini, ni kama ufahamu, akili yenye ufahamu. Kwa simu inakuwa active, iko aware, si ndio? Yani kwamba hii simu imewaka, lakini ili simu ifanye kazi kuna programs zinabidi ziwepo ndani ya ile simu. The same thing na sisi tunakuwa aware, tuna akili yenye ufahamu, lakini ili sasa tuweze kuishi kwenye hii society pia kuna programs ambazo zinakuwa imprinted, zinakuwa program kwenye maisha yetu. Ndio kwambia utoto kama hivyo, na ingine scenario kama hiyo, unakuta wakati unaanza kukua kwenye mahusiano na nini, unakutana na mtu ambaye ni toxic, ambaye pia anakuimprint vitu ambavyo yeah.
Yani ana yes, na I wish watu wengi yani watujali afya zetu za akili. Yani unajua kuna saa unakutana na mtu ana tabia mbaya,
Yeah.
yani usijitengenezee. Kunajua kuna sisi wasichana kuna zile excuses, bwana, lakini labda alinipa hiki, bwana ana gari, bwana mrefu, bwana huyu ni bwana mzuri, bwana.
Excuse, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunatafuta vi excuse vya kutufanya tu, yani kitu kizuri tunampamba huyu mtu ambaye tayari from the beginning amekuonyesha red flags za kutosha, kwa sababu at the end of the day, mind you, mtu akishakuwa ni opposite na wewe, kwamba ni negative person, ni mtu toxic, it means anakuja, mimi nilichokuja kugundua,
Yeah. Yeah. Za kutosha. Yeah. Mm. Yeah, sure.
anakuambukiza tabia. So unaweza ukajikuta either wewe ukateseka au Ukaziadapti ukawatesa wanaokuzunguka.
Mm. Mm. Yeah. Wanakuzunguka, yani kweli.
Umeona kwamba we utaanza kuona it's normal. Unaweza kukuta we ni msichana ambaye hutukanagi matusi, huna ile language ya matusi, unakutana na mshikaji, yeye kila sentensi yake ni tusi, ni tusi, ni tusi
Yeah, so. Ya matusi, yeah. Tusi. Wengine wanatumia madawa, wengine wakuta wana influence, wasema mimi naanza kutumia dawa kwa sababu ya mtu wangu, ya ni kweli.
hivyo. Boyfriend wangu, nimeanza kunywa pombe, mimi mwenyewe ninaanza kunywa pombe kwa sababu ya mchumba. Kwa hiyo yani at the end of the day anakuambukiza ile tabia, unakuwa una vitu tabia mbaya ule zinakuwaga ni za kwa, yani zinakuwaga ni una adapt, yani inakuwaga ni yani huwezi kuacha, yani addiction, umeona?
Yeah. Una adapt, yani kweli. Yeah.
Kwa yani I wish vijana ambao wanatusikiliza, ambao wanatuangalia, I think ni vizuri sana kujali mioyo yetu, tujiprotect mioyo yetu, akili zetu.
Yeah. Yeah.
Hata wanaume, umekutana na msichana, umemtoa labda klabu, ana tabia za kimalaya, sorry, ana tabia mbaya, sawa, umeshamuona, just don't put yourself kwenye matatizo, yani kwa sababu at the end of the day, yani kabisa unaona kwamba this is not gonna work, naelewa eh?
Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah. Matatizo, yani kweli. Yeah.
Lakini people bado wanaendelea.
Bana, ni kuna ya, kuna hapo ulipoongea ni muhimu sana.
Anyways, yes,
Labda kuna point hapo nagusia kwenye science kuna kitu kinaitwa kuna quantum physics, ndo physics ambayo mwanzoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa classical physics ambazo ndo ina physics ambayo aliintroduce Isaac Newton, ndo inaona akatoa mandege zinapaa ni kwa sababu ya hiyo physics.
ndio.
Lakini sasa hivi physics ambayo inaongoza dunia yote ni tunasema quantum physics ambayo inasema vitu vyote ni waves na nini, lakini kwenye hiyo kuna kitu kimoja kinaitwa quantum entanglement. Ni kitu ambapo ni phenomena ambayo inaelezea kwamba vitu viwili vikiwa vikihusiana kwa pamoja, hata kama vikawekwa kwenye sayari nyingine kwa sayari nyingine, ukichange hiki na kile inafanyaje na ile ina change. So hata mwaka 2002 ndo kuna wanasayansi watatu walipata Nobel Prize kwa sababu wali prove kwamba hicho kitu kina exist. Sasa tunarelate vipi kwenye maisha yetu na sisi wenyewe? Ni kwamba kama ambapo ulivyosema, watu wakiwa kwenye mahusiano wanakuwa connected kwa pamoja, wanakuwa kitu hicho kimoja, kwa sababu wanakuwa wako interfered, yani maanake kuna kitu kimewaunganisha pale kwa pamoja. Ndio maana ushakuonaga watu ambao wapo kwenye mahusiano, wewe unaweza ukaamka asubuhi ukamfikiria tu ukashangaa amekupigia simu.
Yes.
You get the point?
Yes. Au unamtumia message na yeye anatuma message.
Yeah. Naye anatuma message kwa
Unashuka kwenye ngazi unakutana naye na yeye anapanda anakuja Oh, okay.
unakutana naye unasema nilikuwa nakufikiria na kapiga. Watu hatujuagi, tunadhani ni kama ni coincidence. No, that is science.
Okay.
Ni kwamba kwa sababu ya hivi vitu vinakuwa entangled, we are entangled na wale watu ndo
Oh. Lakini hiyo it only works when you actually like each other.
yeah, hey, yani yeah.
Like real real like. So sio hawa ko
Yeah, watu wanaopendana, that's true, kwa sababu unakuwa unamfikiria naye anakufikiria the same thing. Kwa watu walikuwa zamani tulikuwa tunadhani it's like kwamba ni coincidence tu au ni nini, lakini that's not. Kuna labda unakuta kuna mapacha mara nyingi mapacha unakuta anasemaga akiwa anaumwa na huko hata yuko mkoa mwingine unakuta na yeye anafanyaje, anaumwa. Ilikuwa watu wanasema kwamba ni coincidence na nini, lakini through science wameweza kwamba ni kitu ambavyo vinahusiana. Ndio hiyo sasa nasema kwamba unapokuwa kwenye mahusiano mtu akiwa toxic, maanake ni very easy na wewe kukuinfluence toxic.
Yes.
Ndio maana hata opposite yake ni kwamba akiwa positive na wewe utakuwa positive.
Na we unakuwa positive.
Akiwa positive, akiwa na furaha, akiwa na amani, atakuamkiza.
Yes. Akiwa hardworking.
Hardworking, atakuwa naye anakupusha. Akiona mzembe anakwambia acha huu uzembe.
Na ndio maana nakwambia tena it is very important watu kuwa na mahusiano, urafiki na watu ambao ni positive.
Yeah. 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 Yeah.
Unajua eh?
That's true.
Yaani kuna mtu kabisa unamwona huyu is not a good friend, he is not a good boyfriend, he is not a good husband.
Yeah. Yeah.
Yaani utateseka.
That's true.
Sijui labda wewe kwa sababu pia ni mchungaji utaanza labda kunisema hakuna kubadilishana.
Yeah.
I feel like sasa hivi tumekuwa kwenye stage kwenye maisha we don't have time kuanza eti naomba ubadilike wewe.
Yeah. Yeah.
I feel like we are past that stage.
Yeah.
Watu wanapaswa wajielewe, watu wanapaswa wafanye vitu kama wasomi.
Yeah. Na one of the thing ni kwamba watu inabidi ndo maana sasa hivi unakuta watu wengi wanakuwa discouraged kuingia kwenye mahusiano. Yaani kuna Hata sasa generation za siku hizi, manake tunakuwa discouraged sana kuingia kwenye mahusiano, sababu mara nyingi sana unakutana na hii hali ya toxicity kama hivi, lakini kuto kuendana, unakuta break, mtu anakuwa kwenye mahusiano, tunaona kuachana ni kitu cha kawaida, lakini watu wajue ni kwamba hata kuna mahusiano ambayo yako mazuri, kuna ndoa ambazo zinaenda vizuri, lakini the issue ni kwamba people don't talk much about that.
Yani kutokuendana.
Unajua wale ambao
Na watu mimi wananiquotigi vibaya na ni Chris. Mimi nawaambiaga. Last time nilisema hapa kwenye kipindi kwamba single women are happier than married women. I didn't mean wanawake wote single, like all single women are happy or all married women are sad. Kuna uzito unapishana.
Uzito.
Kuna ambao Mungu amewabariki, ndoa zao ni nzuri, ndoa zao ni za furaha. Kuna kitu kimoja nimewahi kukizungumza kwenye previous podcast yangu kuhusu hizi aina za mahusiano kama tulivyokuwa tunasema. Nikawa nawaambia watu tuna aina tatu za watu kwenye mahusiano. Kuna plus plus relationship, minus minus relationship, alafu tuna plus and minus relationship. Hivi vinamaanisha nini? Kama unavyojua plus plus hivi ni vitu positive positive, sawa?
Positive, yeah.
Ina maana mtu ambaye wewe ni positive na mimi ni positive, wewe ni mcha Mungu na mimi ni mcha Mungu, wewe una adabu na mimi nina adabu, wewe unapenda kufanya kazi, mimi napenda kufanya kazi. Tunapokutana pamoja tunatengeneza good chemistry. It means automatically tukiwa kwenye ndoa, tukiwa tuko kwenye mahusiano, wherever we go, tutakuwa na communication, tutakuwa na understanding, kutakuwa na kusikilizana, kutakuwa kuna upendo. Yani hata kama vikwazo vitatokea in between, is going to be easy for us kufanya nini?
Upendo, yeah. It is easy to overcome.
Ku overcome.
Yeah.
Alafu kuna hawa second group, hawa ni positive negative. Positive negative ndo kama hivyo tulivyosema. Mmoja is a very good person, maskini wazazi wake they raised him or her very well.
Vizuri, yeah.
At the end of the day anakuja kukutana na jambazi. Si unanielewa?
Yeah, ni kweli. Yes, yeah.
Unakutana na drugs anafanya yeye, mapombe anatumia yeye, yeye ndo anapenda kurabata sana, yeye ndo mvivu, yeye ndo anakupiga, yeye ndo anakutukana.
Yeah. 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 Yeah.
One person is going to suffer than the other, so automatically this positive will suffer, this negative yeye atakuwa anaona it's okay.
Yeah. Ataona ni kawaida, yeah.
And then at the end of the day kuna hatari sana ya plus kuwa minus, na ni kazi sana minus kuwa nini, kuwa plus, kwa sababu usually huyu minus yeye waga ndo the powerful one.
Kuwa minus ni kweli. Yeah.
Unajua hata kwenye mahusiano, yani ule toxic mwenye tabia mbaya ndo waga ni yupo juu, huyu mwingine anakuwa, alafu sasa tunakutana sasa na vichaa minus minus
Yeah, ni kweli. Yeah. Ndio anakuwa na nguvu. Yeah. Yupo juu, yeah. Anakuwa chini. Yeah.
minus minus, hawa ni kasheshe.
Yeah.
Na hawa unaweza kukuta hata unakuta watu wanasimuliana story, yani hawa bwana wakianza kugombana hapo, nyie waacheni, wanajua. Unakuta yani wanapigana, wanatukanana, wanafanya yani hawaheshimiani, lakini for them they're still there, like it's okay for them.
Yeah.
Unakuta mtu anatukana na mke wake au mke anatukana na mume wake and they are still together and wanapata na watoto wengine, they are making more kids, wanapika, wanakaa mezani, wanakula.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
People think that's normal. That is not normal.
Yeah. That's not normal, yeah, sure.
Marriage or relationship should be something that ina add value kwenye maisha yako.
Ina add value, ni kweli.
It makes you happy, it makes you smile. Kama wanavyosema, ukiamka asubuhi, doesn't matter what you're going through, when you just think about this one person, you feel good, umeelewa?
Yeah. Yeah, inakupa nguvu, unapata energy. Yeah.
Lakini sasa kama naamka asubuhi, wewe umelala chumba kile, mi nimelala chumba hichi, and then we go out tunasema we are married, we are a happy married couple.
Yeah. Yeah.
That's a lie.
Yeah, it's true.
Tunasafiri, tunaenda Dubai, tunaposti tuko kwenye flight, lakini tukifika kule tunatukanana, tunapigana, tunalala chini, mwingine kwenye kitanda.
Yeah. Yeah.
That's not a happy marriage. People should stop lying to themselves.
Happy Yeah, sure. Nadhani
Na hata kwenye ugomvi, there is a way nice people wanaojielewa they fight.
Yeah.
Yani I think hata wewe maybe unaweza ukawa umeshakuwa kwenye mahusiano, maybe upo kwenye mahusiano, when you're fighting with somebody you love, somebody you respect, kuna namna utagombana naye, utaongea naye, kuna namna utamwelekeza tofauti na mtu ambaye unamdisrespect.
Yeah, sure. Yeah. Utagombana, yeah. Utamwelekeza. Yeah, it's very true.
Mimi am your girlfriend, unagombana na mimi na unatumia lugha ya matusi and you tell me you love me after that.
Yeah.
That is not love. I don't know kama na complicate, but that's not something I will accept.
Yeah. Yeah. Yeah, it's true. Mimi before sija Sijaweza, kuna point hapo umeongea nzuri sana. Watu hawajui ni kwamba hicho ulichokiongea kiko proven through science.
Okay.
Mimi hakuna kitu ambacho nilicho, unajua kwenye religion, kwenye part ya religion nashukuru Mungu alinipa nafasi ya kusoma theology. Unapata kumjua Mungu, lakini kuna vitu vingi sana unapata kuvijua. Alafu nikapata Mungu akanipa nafasi pia ya kujifunza vitabu vingi sana kuhusu science na nini. Hicho ulichokiongea is very true about negative people and positive. Na hicho ni kitu kinaitwa science. Ndio maana nikwambia kwenye ulimwengu sasa hivi unaongozwa na quantum physics ambayo yenyewe inasema kwamba the whole world now inaongozwa with the kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni kwamba mimi na wewe ni solid.
Ndio.
Tunasema solid ni kwamba ni kitu ambacho kina uzito, kina occupy space, maanake matter, si ndio? Maanake ukigusa meza hii maanake ni kitu ambacho kinashikika, si ndio?
Yeah.
Lakini through wanasayansi kina Max Planck na wengine kina Albert Einstein wakaja wakasema kwamba hii sio physical, hizi ni just ni energy na ni waves. Ndio maana sasa tunakuja kuna kitu kinaitwa vibration, ndio hizo negative na positive. Kwa mfano ukienda ushakwenda labda unataka utoke out, unataka mtoke out, wewe una vibe, manake vibration zako ziko high.
Ndio. Yeah.
Lakini ukaingia kwenye gari ukakutana na marafiki watatu, mwingine kalala, mwingine anaonekana hana mpango, vibe zako zitafanyaje?
Zinashuka eh.
That means hapo unakutana na different kind of waves, energy zinakuwa interfered.
Energy.
The same thing sasa kwenye mahusiano pia kama ulivyosema, si ndio? Is very easy pia kuweza, kama mimi niko sio toxic, nina positive attributes, ni very easy pia kudetect kwa kupitia the energy ambayo mimi natoa na ni energy ambayo mimi na receive.
Okay.
Watu wanasemaga ni red flags, wanasema mbona that's a red flag, lakini this just the waves.
Yeah, red flag.
Wewe pale wewe unatoa positive waves, lakini mwingine anakuja anatoa waves ambayo ni tofauti. Most of the time tuna detect, lakini hatuwekei maanani, tunachukua kama ah, ni kawaida au litapita au bwana mahusiano ndio yako hivyo, si ndio?
Yeah.
But tuna normalize, but we can change that kwa kuweza kujua what's going on, what is happening to our mind, what is happening, kitu gani vinatokea to our body.
Tuna normalize tunasema.
Then even if tunaweza tukadetect kwamba there is something which is not good, hakiko sawa, then maanake kama mnapendana na mwenzako akawa ana sikio la usikivu la kubadilika, then utakuwa na uwezo wa kumbadilisha pia, ndio kwamba
Okay. Mimi naamini kama yeye yuko tayari because that's what matters.
yuko tayari yeye anataka asikilize. Yeah, that's the point. Ni yeye kuna
Mimi nakwambia mimi nilishawahi kuwa a very bad person. Like jamani, yani nilikuwa I was not a good person.
yeah.
There was a time nakumbuka hadi kuna rafiki yangu nilikuwa na hang out naye akanambia, "Ji, umebadilika.
Yeah, sure.
Zamani ilikuwaga tukitoka ni mimi na yeye tu, yani hawezi hata ka bring mtu mwingine kwa sababu anaogopa."
Yeah. Yeah.
But kwa sababu yani I was like, yani naringa staki, yani unajua zile.
Yeah.
Lakini this time around tena mimi ndo namwambia you can come with your friends to hang out pamoja, na haogopi.
Yeah.
Yani ananiambia siku ya kwanza nilivyokuja na plus one wangu, yani nilikuwa nasema oh my God, oh my God, Gigi, jamani jamani, asije akanizalilisha.
Yeah. Yeah.
But at the end of the day we had fun, tulikaa pamoja.
Yeah.
Akaniambia you have changed. But why did I change? I left the negative person.
Yeah. The negative. Yeah.
Soon as nilimwacha, nika sit back and I was like, how did I let this be me?
Yeah.
Like, who the hell was that?
Yeah.
That's not me.
Yeah, sure.
Nikiangalia hata message nilizokuwa na chat na watu wakinikera, the way nilivyokuwa na respond, I'm like, no, I don't want to be that person anymore.
Yeah. Yeah, sure. Okay.
But back in the day, that was okay. Tena unakuta ndo kama ni rafiki yako, ndo boyfriend au ndo mmeo, anakusupport, yaani nikusaidie kuandika.
Yeah.
Hapo ongeza.
Ongeza.
Unajua zile. So at the end of the day, yeah, yani I don't remember if there was one time this person was like, yo, embu calm down, achana naye.
Yeah. Kwa unakuta mnajenga bomu tu Yeah. Yeah.
Ah ah. Vita ni vita. Vita ni vita.
Yeah, vita ni vita. Yeah.
Sio unanielewa? And nikaona kama okay, this is how life should be.
Unaelewa vizuri sana. Yeah.
Everyone was telling me you have changed. My mother, my sisters, my friends, Gigi, no, no, we can't do this with you.
Yeah. Yeah.
What's wrong with you?
Yeah.
And I'm like, you guys, hawa wananionea wivu. Ah, these people, ah, washamba.
Yeah, sure.
Unajua zile.
Sure. Yeah, ni kweli.
Kumbe at the end of the day, something was really wrong with me. And right now as I sit back, hata watu ambao wanaweza nikaongea nao sasa hivi, I wouldn't speak to them back in the day because you understand?
Yeah. Yeah. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka tuweze kukifahamu Kuna umuhimu sana sababu hapo tumeongelea hizi akili za aina mbili, lakini hizi ya conscious na subconscious, kwa watu wakipata muda pia waweze kuna this is very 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 important.
Conscious na subconscious.
Kwa hizi akili za aina mbili, subconscious yenyewe au ambao akili haina ufahamu inaongoza maisha yetu kwa asilimia 95.
Ndio.
Lakini hizo asilimia 95, most until 70% zinakuwa ni negative, si ndio?
Ndio.
Lakini na hizo negative, how sasa tunaweza tukazi solve? Mostly kwa kuweza kubadilisha mawazo yetu, na tunawezaje mitazamo yetu, na kama ambavyo tulivyokuwa program, mara nyingi tumekuwa program tulikuwa tuna miaka 2 hadi miaka 7, pia tunaweza tuka reprogram upya sasa.
Ndio. Kubadilisha mitazamo. Ndio.
Kwa mfano una simu unataka application, simu imejaa, kuna application unataka uzitoe, si ndio? Uziingize zingine, inabidi ufute uweke nyingine, the same thing.
Yeah.
Kwa we have negative thoughts about relationship, negative thoughts about finance, then we need to reprogram. Tuna reprogram vije? The same thing kama tulivyokuwa program, tulivyokuwa na miaka 2 hadi miaka 7, kipindi ambapo hatuko aware, hatuna ufahamu. The same thing inabidi tutafute muda gani na sisi hatuna ufahamu, then tunaweza tuka programs vitu vingine ambavyo ni positive. Na most of the time muda ambao tunakuwa hatuna ufahamu ni muda gani? Ni muda ambao, au muda ule unaita theta state, ni muda ambao kwa mfano wewe ukiwa unaelekea kulala, wewe ukilala unafahamu kinachoendelea? Ukilala, that means akili yenye ufahamu ina shut down, inakuwa akili haina ufahamu. Kwa mlango wa kuprogram chochote unachotaka unaweza kuprogram ule muda ambapo wewe unakaribia kwenda kulala. Ndio maana most of the time tunakuwa tuna encourage katika ule muda unaweza ukajiambia hata wewe mwenyewe, yani kabla hata, yani ule muda wakati unaona kabisa hapa naenda kulala, unaweza ukafikiria vitu positive about relationship.
Oh.
Ndio maana mara nyingi ukifikiria
Naomba waelekeze vizuri. That's actually something very very okay.
ndio maana ukitaka angalia vizuri, ukiwa unafikiria kile kitu ulichokuwa unakifikiria wakati unalala, most of the time ukaota, na hata ukiamka ni the same thing ambacho kwa ukifikiria kitu negative kitakuinfluence hata kesho yake tena.
Unaweza ukaota. Yeah. Okay.
Kwa ukiwa unalala, ukiwa ule muda ambao wewe unaelekea kulala, manake akili inaenda, brain waves zinashuka sasa kuelekea kutokuwa hazina ufahamu, zinaelekea kwenda kwenye theta hadi delta, ndo kabisa ndo usingizi kabisa, kwa mlango wa kuprogram. Kwa usifike kwenye delta, ule muda wakati unakaribia kulala usingizi, unaona, then unaweza ukafikiria vitu positive, na unaweza ukachukua hata simu yako ukarekodi kwa sauti, maybe kama ni mahusiano, ukasema kwanza mimi labda ukajirekodi tu sauti, mimi najipenda na mahusiano.
Yeah. Na kujipenda. People don't love themselves.
Yeah, kama hujipendi huwezi ukapenda pia.
Yaani unajua kuna saa jamani, yani mtu anafanya vitu mpaka mimi nawaulizaga, why don't you love yourself? Yani kuna vitu jamani, sijui ni stage. I feel like labda watu wakisha, kuna nasemaga pengine na mimi I was like that, labda tuwasubiri, tuwape time, lakini basi hata wadogo zetu tuwafundishe watoto wetu kujipenda, kujithamini, kujijali.
Tuwafundishe, yeah, sure.
Kuna vitu kwenye maisha yako ukiwa unajipenda you can't accept.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli kabisa.
Never ever.
It's very true.
Kuna mambo kufanyiwa kwenye maisha yako ukiwa unajipenda you won't tolerate them.
Yeah, ni kweli.
Na huto vinormalize it kuona kwamba this is okay.
Yeah, ni kawaida. Most of the time majority wa wanasayansi walikuwa wanafanya utafiti sasa, most of the people ukiuliza, je, unanipenda, they won't say it. Yani ni ngumu kuadmit kwa sababu they don't love watu, hatujipendi. Sasa kama hatujipendi, then so kwenye ile kipindi wakati unakaribia, you can, one of the technique ambayo inafanyika, then unaweza ukarecord maybe hata sauti yako, unajiambia vitu positive about relationship, maybe I will have a good man, I will have a good wife ambaye atakuwa God fearing, na mimi mwenyewe pia ndakuwa hivyo, we'll build a bed fruitful, a bed familia nzuri.
Yes.
Then if you program, hata ukiwa na earphone zako unafanya labda umelala au ukaweka tu sauti ile ikawa ina play na wenyewe una think, then even dreams, hata kesho yake ukiamka utaamka with the same energy pia, yeah, ile positivity.
Okay.
So hiyo ni one of the technique ambayo you can do kuweza kureprogram. Lakini pia another thing ni repetition, kufanya kitu kwa marudio. Kwa mfano wewe unataka uweze kuwa vizuri kwenye part ya finance, kama relationship na nini, that means na wewe mwenyewe lazima uwe vizuri, uwe positive, matendo yako. Kwa repeat kila siku matendo ambayo hata mwingine atakuja kumvutia.
Okay.
Lakini ukiwa una repeat vitu ambavyo ni negative, that means wewe mwenyewe utakuwa negative, hata you cannot attract mtu ambaye pia Atakuwa ni positive. So that's ways za kuweza kufanya. Lakini one of the things, kitu cha mwisho cha kuweza kumalizia, hizi akili mbili, sasa akili ambayo haina ufahamu ina, kwa sababu kama inaongoza inafanya sisi tuweze kufanya vitu ambavyo ni negative, si ndio? Mwisho wa siku pia ina influence afya yetu. Kwa mwisho wa siku tunasema afya ya akili, pia kuna afya ya nini? Afya ya mwili. Most of the time, asilimia kubwa ya watu wa sasa hivi au magonjwa sasa hivi mengi unakuta yako related na stress. Lakini people hawajui katika ukubwa gani stress inaweza kafanya sisi tuweze kuwa na maisha ambayo sasa kitu ambacho kinachotokea ni kwamba biologically kwenye mwili ukiwa una stress, sasa stress manake inatokana na kazi, mahusiano na nini, different areas ya stress inaweza katokea, na most of the time sasa hivi watu tunaishi na stress, na stress inaanzia kwenye nini? Kwenye akili pia. That means una uoga, una hasira. Ikitokea hivyo, what happens kwenye mwili wetu? Kwenye mwili wetu kuna chemicals zinakuwa released, chemical hormones zinakuwa released. That means ukiwa kwenye ile hali ya hasira, uoga au nini, mwili unaingia katika hali ya kujilinda, defensive mode au survival mode. Na ikiwa hivyo, kuna sisi kwenye mwili inaitwa HPA, manake hypothalamus, pituitary hadi adrenal. Sasa kwa kupitia ile system inafika hadi kwenye adrenal glands kule kuna hormones zinakuwa released zinaitwa cortisol. Cortisol zile manake zinakuwa released kwenye time ya stress. Sasa Mungu ameumba miili yetu kwenye time of stress. Mababu zetu labda zamani walivyokuwa wakikutana na stress, labda ameenda kuwinda amekutana na simba, atakimbia kwa haraka sana, si ndio? Atatumia dakika 15, dakika 10, atafika, atafanyaje? Atafika nyumbani, ile stress itafanyaje? Inapotea. Lakini sasa hivi most of the time maisha yetu kila siku tupo kwenye stress. Unaenda kazini stress, mahusiano continuous.
Stress. Continuous, yeah.
Then what happened to our body? Mwili wetu ukiwa una stress, kwamba zile hormones zinakuwa released, cortisol zinakuwa released kwenye mwili. Then what happened? Kwanza growth state, mwili wetu ukuaji stress, yani system kuanzia chakula hadi kwenye haja, ile system ina shut down kwa sababu muda huo sasa na kusema mwizi anakimbizwa, nguvu zote inabidi ziende kwenye nini? Mikono na nini? Na miguu.
Miguu.
The same thing, mwili wetu ukiwa kwenye stress survival mode, damu yani zinakuwa squeezed kwenye hii sehemu, maana this space inakuwa kama shut down katika ule muda. Then unajua damu ni energy, hata Biblia yenyewe imesema manake blood ni uhai. Kwa damu inakuwa pushed kwenye miguu na mikono. Ndio maana most of the time ukiwa na stress kuna hali fulani unakuwa unahisi ndani, alafu kuna ile hali ya miguu na mikono inakuwa kwenye hali fulani, kwa sababu stress zote zinakuwa zimeletwa kwenye miguu na nini na mikono. Sasa shida ni kwamba majority ya tulitakiwa tuwe kwenye stress, mwili umewekwa kuwa kwenye stress katika muda mfupi, lakini sisi tunakaa stress kwa unakuta ile sehemu ya growth inakuwa katika muda inakuwa ina shut down. Lakini kitu cha pili kinakuwa kina shut down ni immune system, kinga yetu ya mwili, kwa sababu upo kwenye stress. Yani sasa unasema kuna vita Kigoma, wanajeshi wote wataenda kukimbilia wapi? Kigoma. The same thing, kuweza kutatua ile vita. The same thing to our body. Ukiwa kwenye stress, that means immune system inakuwa iko shut down ili kureserve nguvu kwa sababu mwili upo kwenye hali ya survival mode.
Okay.
Na hata pia kitu cha tatu kuongezea hapo cha baya zaidi, hivi ushaonaga mtu akiwa labda anakimbizwa, labda yeye ni mwizi, si ndio? Au ukiwa kwenye ile hali, ukiwa labda unakimbizwa sana, unakuta au sio hata mwizi, kuna tukio fulani hivi kwenye emergency fulani ukawa kwenye stress ukafanya, unauza hivi pale nifanyaje, ule ukuta nilukaje? The same thing is because damu pia inakuwa kwenye ubongo wetu, adrenaline, damu kwenye ubongo wetu hapa mbele inakuwa siku hizi zinarudi nyuma, sababu sasa intellectual decisions zote zinafanyika kupitia ubongo wetu wa hapa.
Wanataka adrenaline hiyo inafanya kazi.
Kwa huku inakuwa ina shut down, maamuzi yale mazuri huwezi ukafanya kwa sababu muda ule uko stress.
Unafanya maamuzi necessary.
Necessary ni survive katika ule muda. Kwa survival.
Survival mode inakuwa activated.
Kwa ukiwa una stress, mwisho wa siku growth mwili kukua inakuwa ina shut down, immune system haifanyi maamuzi sahihi huwezi ukafanya. Huo muda manake ni rahisi sana kuweza kupata. Ndio maana watu ambao wanakuwa kwenye hiyo part of stress wanakuwa kwenye hali ya kuumwa ni rahisi sana. Ni kwa sababu mwili haupo kwenye state ya kuweza kujilinda, ya kuweza kufight na magonjwa, kwa sababu ukishut down immune unakuta tayari kuna magonjwa mengine labda uko nayo, ni rahisi tayari kuweza kufanya kwa sababu muda huo your heartbeat na magonjwa ya moyo, pressure na vitu vingine.
Okay. Magonjwa ya moyo hapo.
Kwa hali vidonda vya tumbo.
Mwingine akiwa na stress hali anapata vidonda vya tumbo.
So tukija sasa opposite of that, that means tunawezaje sasa kutoka kwenye stress?
Kashushi.
So, maanake mwisho wa siku tusiwe watu ambao we can yani tuendekeze stress, kwa sababu shida ni kwamba tunakaa, mtu anakuta anakaa kwenye stress the whole year. That means huyo mtu lazima tu magonjwa yatam
Sasa natamani hiyo part nyingine, kwa sababu sitaki kukuharakisha, utashindwa kutupa madesa vizuri.
Yeah, haina shida. Kutupa, yeah, haina shida. Sawa sawa.
So natamani tutakapokuja kukutana tena siku nyingine, tuta go deeper kwenye jinsi gani tunaweza kujisaidia kupunguza stress, misongo ya mawazo na vitu kama hivyo kwenye maisha yetu.
Stress, yeah, sure.
So I feel like kwa leo muda wetu kidogo umetutupa mkono, tumeongea mambo mengi.
Yeah, ni kweli. Yeah,
I believe wasikilizaji wetu wataweza kujifunza chochote, watapata chochote.
ni kweli. Yeah, sawa sawa.
So sasa hivi tunaenda kwenye segment yetu nyingine, ni fupi kidogo, inaitwa Raw Confession.
Ndio.
So initially tulikuwa tunapenda kufanya kinamna nyingine, lakini kutokana na mgeni anayekuja na kitu gani tunakidiscuss, so tutaenda kulingana na mada yetu.
Yeah, sawa sawa.
So leo hapa tunavyoanza uliongelea kitu kuhusu malezi ya watoto kuanzia 2 to 7 years, right?
Yeah.
Yeah, so nataka leo utusaidie wewe kama psychologist, as you say, kama mwalimu wa Bible, you teach, unafundisha nani? Sunday school pia.
Yeah, Biblia. Yeah, hapana, sio Sunday lakini watu lakini pia alikuwa pata time kufundisha watoto.
Nilikuwa napenda sana Sunday school nikiwa mdogo.
Yeah.
Sasa kuna kitu kimoja niliwahi kujifunza hata mimi kanisani kwamba wakawa wanasema, unajua siku hizi wazazi wengi wanakosea, watoto wetu, watu wanapaswa kujua watoto wanapaswa kufundishwa. Mfano kama unavyosema siku hizi watu wengi mahusiano hayadumu, ndoa hazidumu, na kama ulivyosema ni kuanzia wengine wanakuwa wanaona nyumbani.
Yeah, dumu ya
So nataka usaidie kuongea na wazazi wanaokusikiliza kwamba yani vitu gani wafanye.
nyumbani, ya sure. Yeah.
Hawa watoto wetu tunahitaji kuwafundisha umuhimu wa familia kuanzia wakiwa wadogo, kumtengeneza. Je, mimi nawezaje kumtengeneza binti yangu au mwanangu wa kiume aje kuwa the best dad au the best wife, best sister?
Yeah. Yeah.
Like unajua sasa hivi watu wanachukua watoto labda anaenda tu kwa bibi, anachukua watoto labda anaenda kwa babake, mtoto yupo huku, mama yupo kule, mama yupo kazi, hata kama anakaa na mama 99% anakaa na dada wa kazi.
Kabibi, yeah. Yeah.
Mama yupo kazini anatafuta hela, baba yupo kazini anatafuta hela.
Yeah. Yeah.
So nataka utusaidie kutueleza, je, wazazi, mimi ni mzazi na mtoto, what am I supposed to do nimsaidie mtoto wangu awe the best parent katika miaka ya mbele?
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Karibu.
Okay, la muhimu sana kama nilivyoweza kusema pia tuweze kujua kitu gani kinatokea katika hali ya mtoto, ndio? Watu hawajui kabla hata mtoto hajazaliwa pia kuna influence kubwa ya baba na mama kwa mtoto, si ndio?
Yes.
Kwa mfano kabla mtoto hajazaliwa, manake kama mama akiwa anamlea mtoto mwenyewe, labda kama tuseme scenario, mama kamlea mtoto kwenye mazingira magumu, si ndio? Labda baba amekataa au baba hataki kushughulika na nini, lakini mama lazima atakuwa na yuko stressed, si ndio? Sasa waza yuko stressed, alafu kuna nimeelezea kuhusu jinsi mwili unapokuwa when mtu anapokuwa stressed. Sasa waza mama anakuwa kwenye hiyo hali. That means pia kuna chemical hormones zinakuwa released hata kwa zinaweza kafika hata kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Ndio maana mtoto waza sasa naye anakuwa na hizo stress, ndio maana mtoto atakuwa naye anaanza kukua with survival mode, si ndio?
Okay. Ana hasira.
Kwa mtoto naye anaanza kukua hata akiwa tumboni anajiweka katika survival mode. That means that's hicho kitu ambacho sio sawa, maana yake ni tofauti na hiyo.
Ni kibaya.
Kwa kabla hata mtoto hajazaliwa, that means baba na mama lazima waweze kuwa kitu kimoja, upendo.
Ndo uongee na wanaume wenzio uwaambie, unajua yani mimi wanaume siwapendi.
Yeah. Yani ni kweli kwa au usiwachukie, usituchukie.
Basi tu. No, yani wewe unaona hapo the way unaongea kwamba yani mwanamke ukishampatia mwanamke watu mimba jamani.
Yeah. Unakuta una yeah, kwa sababu yani watu tunakuwa tuna ile hali tunajua kashapata mimba, lakini hatujui biologically what happened kwa mama zetu, si ndio?
Embo please guys. Yeah. Yes.
Lakini if you know then unaweza, yani jukumu la wanaume, yani jukumu kubwa la mwanaume maanake ni kuhakikisha mama yani make asiwe na stress. You get the point?
Yes, yani jamani, kwani wote hampo kama huyu?
Yani maanake asiwe stress.
Umeona, that's the main point. Maana asiwe na stress, si ndio?
Ah. Yeah.
Kunawezekana unajua nyumbani labda hamna hela, si ndio? Babu unaweza kuwa ukarudi nyumbani, mama bwana na kabuku mbili aka tunaenda kupambana mambo. Unajua mama, yani mwanamke akipenda, unajua yeye ana hali anaridhika.
Yeah.
Yani hawezi kuwa na stress, lakini kama ile sasa anakuja anaona na mazingira magumu na wewe you don't care, naye anakuwa na stress, maisha yatakuwaje?
Kabisa. Kwa hiyo watu inabidi wawe considerate, unajua kuanzia kwanza uwe na huruma na mtoto wako aliye tumboni na uwe una huruma na yule mwanamke ambaye umefanya nini, umempatia ujauzito.
Itakuwa na hivi. Kuanzia ya yes, yeah, mwanamke ya, yeah, so
Yaani watu jamani, wanaume mjifunze kutuonea huruma.
yeah.
Yeah, unachokisema ni kweli.
Yeah, it's true.
Yaani mimi hata nikiwaga hivi sehemu nikimwona hata mama mjamzito anatembea kwa mguu, aisee nashikwa na hasira.
Yeah. Yeah, it's true. It's true.
Yaani nawaza, yani natamani ningewapa hata wote magari.
Wote magari. It's true, ni kweli yani sababu inakuwa yani yani katika ule wakati hakuna excuse yoyote mwanaume labda anaweza akaisema.
They deserve it.
Yani at that time mwanaume inabidi upambane. Yani there's no way yani uka excuse yani, na sio bahati mbaya that yeah.
Na ni sio bahati mbaya. Kwa sababu ulivyokuwa unafanya, what did you expect?
Na hiyo hata sio bahati mbaya yani utaki kusema ile bahati mbaya ni mwanaume kama
Because Hakuna.
tunavyozaliwa make we need to take responsibility majukumu yetu tangia ule wakati.
Ndio.
Yani then ukitoa hicho kipindi that means pia kuna kipindi sasa mtoto amezaliwa. Kwa mtoto amezaliwa hicho kipindi cha miaka mtoto tu anapozaliwa kuna kitu kinaitwa mirror neurons. Maana hivi kwa mfano labda wewe ukiniona mimi nalia na kuelezea kitu fulani cha huzuni, automatically kuna wewe na wewe unaanza the same thing.
Yeah.
Kwa mtoto pia anavyozaliwa hawezi kuongea, lakini yeye ana capture hisia kwa kuangalia sura ya mama.
Okay. Yeah.
Ndio maana mtoto labda anaweza akakimbia hivi akadondoka, alii pale, afu anaweza kugeuka akamwangalia baba au mama. The reaction ya baba au mama itamfanya alie au aendelee lakini akimwona mama au baba amekasirika, naye ataanza kulia.
Eh. Ni kweli. Ni kweli. Eh.
Lakini akimwona kama mbona kawaida, naye mwenyewe ataona ni kawaida.
Mm. Mm.
Same, kwa sababu tuna capture ile facial expressions za wazazi wetu kabla hata mtoto hajaanza kuongea.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa na maana jukumu la wazazi even at that time maana ni kuweza kuhakikisha maana ukiwa na upendo, furaha, that means mtoto ana adapt, ana capture kupitia hizi mirror neurons zinaitwa.
Mm. Ana adapt, yeah. It means mtoto, mzazi unakuwa kama ni kioo kwa mtoto wako kwamba what they see is what they'll do.
Yeah. Kioo, the same thing. Yeah, what they will do. Yeah, kwa wanaona ndio maana kuna nchi na Romania mwaka 1900 nadhani 79 hadi 80 huko 90 walikuwa wana nchi ilikuwa yule rais wa kipindi kile ilikuwa ni dictator, alikuwa anawaamrisha watu waweze kuzaliana sana.
Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa watoto kwa wamezaliana sana, population ni kubwa, kwa ikabidi wale watoto excessive sasa wachukuliwe wapelekwe kwenye vituo kama vya yatima tuseme.
Mm.
Na baadaye ikaja kuonekana ikagundulika kwa baadaye dunia kama Uingereza na wapi, akasema basi wale watoto tuwachukue, wengine wakawa adapted kwenye nchi zingine.
Mm.
Kwa hiyo research ikawa imefanyika miaka karibu 10 20, wakaja kugundua wale watoto walikuwa wanaishi kwenye ile hali kwenye zile camps, kuna wengine walipata autism kama unafahamu, maana yake kwa Kiswahili sijui anasemaje ugonjwa wa autism, ni kwa sababu walivyokuwa wanakuwa walikuwa hawawezi kuadapt facial expressions za wazazi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nayo ina impact sana kwa watoto pia, akikosa kuadapt ile facial expression ya mzazi anavyokuwa, sababu wale watoto walikuwa kwenye camps zile. Kwa hiyo mzazi wanayemuona ni yule labda kiongozi wa pale, yule mama ambaye ni wata organize.
Mm.
Kwa na mama sasa unaongoza watoto 500, so you get a point.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa hata kwenye hicho kipindi kwa ina effect hata afya pia za watoto. Lakini lastly, hiyo ndo nimeelezea sasa miaka 2 hadi miaka 7 ni kipindi ambapo kama mzazi ukishajua naweza nikaprogram chochote kwenye akili ya mwanangu katika hiki kipindi miaka 2 hadi miaka 7, that means kila mzazi anamtakia mema mtoto, si ndio?
Mm.
That means uanze kuadapt sasa vitu positive kuhusu mahusiano, si ndio?
Okay.
Kuhusu finance pia.
Mm. Mm.
Sasa huwezi kumwambia mtoto kwa kuhusu hajui finance ni nini, lakini kwa jinsi utavyokuwa unaongelea kuhusu fedha, kuhusu biashara, wewe unavyoadapt, unavyofanyaje, yani zile movement atakuwa tu anaona, that means wewe mwenyewe mzazi unaanza kuprogram vitu positive.
Mm. Unamfundisha. Mm.
So that's the way ambao unaweza ukafanya. Miaka 8 hadi 12, that means mtoto anaufahamu, that means mfanye aweze kurepeat vile vitu positive, repetition, then mtoto anakuwa vizuri.
Mm. Mm. Wow.
Yeah.
Jamani, asante sana. This was really really nice.
Yeah.
Natamani, yani hapa tu nimekaa unaendelea kunielezea na maswali mengi natamani kukuuliza na kuna vitu vingi natamani uendelee kutuelezea, lakini I hope we can have a second session for this, like tulipoishia next time tuweze kuendelea mpaka tumalize hii tupate sasa tumepata nini, tunasema tumepata Ndo nini, ndo chanjo au ndo nini inaitwa?
Yeah. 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 Haina shida kabisa. Yeah. Next time haina shida. Pata hizo.
Itabidi tupate tiba sasa.
Tiba sasa, ya, sawa sawa kabisa.
Yeah, so asante sana.
Asante sana.
Natumaini jamani mliotusikiliza siku ya leo mtakuwa mmefurahi na mmeenjoy episode yetu ya leo, na sijui kama kutakuwa na kingine chochote cha mwisho nataka kumalizia kabla sijafunga.
Nadhani tu ni kuweza tuweze tujipende, si ndio? Tujali afya zetu za akili kwa sababu zina impact kubwa pia na afya zetu za mwili.
Ndio.
Ukisema kila mtu anataka aishi maisha marefu, si ndio? Na sio maisha marefu yenye maumivu au huzuni, maisha marefu yenye furaha, upendo, amani.
Yes. Magonjwa, yes.
So tunaweza tukabadilisha hilo, tukawa tunaishi kwenye jamii ambayo yenye furaha, amani na upendo. Yeah.
Asante sana. Nashukuru kwa kuwa na sisi siku ya leo. Hii sehemu tuliokuwepo hapa ni Masai Mara Gardens. Ni garden nzuri, unaweza ukafanya sherehe hapa, unaweza ukaja ukapata utulivu, upepo mzuri kama mnavyoona. Wanaona lakini hawasikii, hawaufeel upepo wetu. Lakini panaitwa Masai Mara Gardens, pako hapa Ununio. Kuna drinks, kuna vinywaji, kuna kamziki nini kwa mbali, so mnakaribishwa sana mkitaka kuja hapa kuenjoy, kuchill, karibuni sana. Till next time, bye.